Yanga yawawekea Simba mzigo wa Al Hilal. Taarifa za kuaminika kutoka kambi ya Yanga zimeeleza wazi kuwa uongozi wa klabu hiyo umehamisha mamilioni ya fedha zote za ahadi ilizokuwa imetoa kwa ajili ya kuhakikisha inashinda dhidi ya Al Hilal ili ikapate matokeo kwenye dabi ya Kariakoo. Kwenye dimba la Mkapa Jumapili hii, Yanga itakutana na Simba ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara baada ya ule wa Ngao ya Jamii, Yanga kuvuna ushindi wa mabao 2-1, ambapo mabao yalifungwa na Fiston Mayele huku la Simba likifungwa na Pape Ousmane Sakho. Chanzo chetu kutoka Yanga kimeliambia Champion kuwa uongozi wa timu hiyo umeamua kuhamishia nguvu zake zote kwenye mchezo wao na Simba kwa kuahidi kutoa fedha zote ilizokuwa imeahidi dhidi ya Al Hilal ili kuwafanya wachezaji wapambane na kupata ushindi utakaopunguza machungu kwa mashabiki wao. Na nukuu kilichozungumzwa: Tunaushukuru sana uongozi kwa kuliona hili suala la kuendelea kutengeneza hamasa kwa wachezaji na benchi la ufundi. Baada ya kuondolewa kimataifa na Al Hilal, wameamua kuachia fedha zote za ahadi ili tuweze kupata matokeo ya kuridhisha dhidi ya Simba. Kama wachezaji na benchi la ufundi wataingia tena Simba, basi kuna uwezekano wa kuchukua zaidi ya milioni 10 kwa kila mchezaji na benchi la ufundi, kilisema chanzo hicho. Rais wa timu hiyo Injinia Hersi Said alizungumzia hilo kwa kusema kuwa, na nukuu hapa maneno yake, kamwe hatutakubali kuona timu yetu ikipoteza katika dabi hii, hivyo tumejipanga vyema kupata ushindi ambao utawashangaza wengi. Tumeandaa mazingira mazuri ya ushindi ikiwemo kuandalia bonus ya kutosha vijana wetu, alisema Injinia Hersi Said. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa kabisa. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kupata notification mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinomanoma. Chama Phiri wapewa saa 120 kuimaliza Yanga. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa rasmi kikosi chao kimerejea kambini jana Jumanne kwa ajili ya siku 5 ambazo ni sawa na saa 120 za kujiandaa na mchezo wao wa Kariakoo Derby unaotarajiwa kupigwa Jumapili hii. Mara baada ya kumaliza ratiba ya michezo ya Ligi ya Mabingwa Afrika Jumapili iliyopita kwa kutinga hatua ya makundi baada ya kuondoa Primeiro de Agosto ya Angola, mastaa wa Simba alipewa siku 2 za mapumziko ambayo yalimalizika jana Jumanne. Simba Jumapili hii wanatarajiwa kuvaana na Yanga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ya mzunguko wa kwanza itakayopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mastaa kama Moses Phiri na Clatous Chama wakitarajia kuongoza jahazi na wanamsimbazi. Akizungumza na Champion Ahmed Ally alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Agosto ambao tulifanikiwa kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, wachezaji wetu walipewa mapumziko mafupi ambayo yamemalizika leo Jumanne, na wachezaji wote wataripoti kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo wa Jumapili. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kutokana na ushindani wa kihistoria uliopo baina ya timu hizi mbili, lakini kama kikosi malengo yetu ni kuvunja rekodi mbaya ambayo tumekuwa nayo mbele ya Yanga kwenye ligi kuu kwa kushinda tangu mwaka 2019. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kutokana na ushindani wa kihistoria uliopo baina ya timu hizi mbili, lakini kama kikosi malengo yetu ni kuvunja rekodi mbaya ambayo tumekuwa nayo mbele ya Yanga kwenye ligi kuu kwa kushinda tangu mwaka 2019, alisema Ahmed Ally. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata taarifa zaidi mara tu zinapotoka. Kibadeni amchongea Mayele kwa mabeki Simba. Kocha wa zamani wa Simba Abdallah Kibadeni almaarufu kama King Kibadeni Mputa amewaambia mabeki wa Simba kuwa itakuwa ni jambo la ajabu kuona mshambuliaji mmoja wa Yanga akiwemo Fiston Kalala Mayele anafunga zaidi ya bao moja na wao akiwemo uwanjani katika mchezo wa watani wa jadi unaotarajiwa kupigwa wikendi hii Jumapili.
Kibadeni ametoa kauli hiyo kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa Oktoba 23 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe Mayele kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii msimu huu aliifungia Yanga mabao mawili katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba, ukiwa mchezo wa ufunguzi wa ligi kabla ya Jumapili hii kucheza mchezo wa kwanza wa ligi msimu huu. Akizungumza na Champion, Kibadeni alisema mchezo unaozikutanisha timu hizo siku zote huwa unakuwa mgumu, lakini itamshangaza ikiwa safu ya ulinzi ya Simba itakubali kufungwa zaidi ya bao moja na mshambuliaji mmoja kwenye mchezo huo. Na nukuu alichokizungumza: "Unajua, hautakuwa mchezo mwepesi kwa timu zote mbili kwa sababu ya matokeo ya mechi zao za kimataifa, kwa sababu naona Simba wataingia wakiwa wanajiamini zaidi ya kupata ushindi, wakati presha ya Yanga itakuwa katika kuhakikisha wanarudisha morali ambayo imepotea baada ya kutolewa kimataifa. Lakini kwa upande wangu nisingependa kuona mabeki wa Simba wanakubali kuruhusu kufungwa zaidi ya bao moja na mshambuliaji mmoja kama ilivyokuwa kwenye Ngao ya Jamii, kwa sababu mchezo wa Simba na Yanga umekuwa na historia kubwa kwenye soka la nchi hii," alisema Kibadeni. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo.